Mambo.
Wewe kijana vipi? Mimi uko niambia mambo, niamkie huko.
Uko mkia nini mrembo? Mbona unapenda kujizeesha? Unajua damu bado inachemka kabisa.
La kubwa leo haya.
Bwana nisizunguke sana. Unajua hili sio para, hili ni tope la akili. Kiukweli mimi nimekuelewa.
Ndio nitabadilisha nguo na kuoga.
Sikupeleki popote, utaenda mwenyewe na nimegaili siendi nyumbani. Nyumbani nenda mwenyewe, mimi nenda maskani kwenda kutembea.
Subutu. Yaani kama kweli wewe mwanamume lijali kabisa, mchana na usiku unaifanya kazi yako. Emfanya kama unajitikisa tu unapita hapa, afu uone nitakavyokunyoosha.
Chizi wewe.
Chizi wewe na babako mzazi. Mbwa nini?
Mimi tena umeniona wa kijijini nishakuwa kizee.
My wife nikutelekeze wewe tena. Mimi ninavyokupenda wewe.
Ui. Wewe nidanganye, mimi nitalizika kwa sababu wewe tena ndo baba watoto. Haya sawa.
Nilikumisi sana mchumba wangu kitambo.
Eti eh? Haya, karibu.
Bana bibi. Kuna jambo hapa nimekuja nalo. Kuna Omiko kuna alinipigia simu. Kuna jambo moja akanielekeza mbili tatu kuhusu mjomba Kombo. Anasumbua sana. Yaani kuna matatizo kidogo anashindwa kuelewana na wenzie, na Zena na Omiko unawanyanyapaa sana. Kombo unamweka kipaumbele sana. Shangaa bibi na kwaje. Ukiona mpaka mimi natoa mguu Masaki na kuja hapa. Huyo jambo limenigusa my wife. Na mimi unavyojua mwenyewe my wife ninavyokuweza. Lazima nije, siwezi ukana jambo na nishaambiwa nishafikishiwa. Kwa na my wife namuweza, ngoja niende na mimi nimuulize tatizo nini.
Kwa hiyo Omiko na Zena wanafikia hatua ya kupiga simu kunitangaza mimi ubaya. Wameshafikia hatua hiyo sasa hivi.
Nashangaa tatizo ni nini?
Hivi mtu unabeba mimba yako miezi 9 na unamzaa mtoto wako kwa uchungu, uje umchukie ukubwani kweli? Hivi watoto wanafikia hatua hii? Sawa, wamekuwa.
Ndio maana mimi nimekuja.
Wamekuwa sasa hivi. Yaani Omiko sawa sawa.
Bibi bwana, ukiacha hilo kuna lingine hapa. Naona tushia idea hapa. Kwa mjomba Kombo tumtafutie mtaalamu kidogo kwa sababu naona hayupo sawa.
Unasema?
Kama ulivyonisikia mama.
We!
Babu, shikamoo.
Ba binti Kulabwa. Sija kusia. Yaani kuanzia juu, kati na chini umemetisha. Yaani umetisha, yaani kama ingekuwa kwenye mpira napiga dadana hivi kama Mayele hivi. Namaliza na kichwa go.
Babu jamani, mbona mimi nipo kawaida tu.
Usikufuru. Umependeza. Yaani usikufuru kabisa. Umependeza. Sema tu ndio hivyo, pale nyumbani sina mtoto wa kiume. Na kale katoto tukakike. Nilikuwa mtoto wa kiume. Ah we. We. Kamata. Shika, shika. Tusiharibu mbegu kwenye ukoo. Binti yangu, mamake alinyoka. Mtoto umenyoka. Umependeza.
Yaani enzi hizi umezeeka. Sipati picha ujana wako ulikuwaje.
Usikenue mbele yangu. Wow. Haya, nisikucheleweshe.
Haya babu, kwa heri.
Haya.
We, ishia hapo hapo. Kombo ana matatizo gani? Hivi ndo mlioongea kwenye simu na huyo Omiko na huyo Zena mwenzake, wamekaa Omiko na Zena wanapiga simu kukushawishi wewe uje uniambie mimi nani Kombo tumpeke kwa mtaalamu ana matatizo. Ana matatizo gani Kombo? Mbona hana matatizo yote, yuko sawa? Kwa nini wanamfatafata wanamng'ang'ania ng'ang'ania? Mbona wanakuwa kama kupe kwenye ngozi ya mtu? Kwa nini wako hivi watoto? Ana tatizo gani huyo Kombo? Sikiliza babu, nikwambie, nimekusikiliza kwa isibati vizuri.
Ina maana ninakuheshimu. Sasa unataka kunipanda kichwani na wewe ndio utakuwa kama hao kina Zena.
Ndio maana mimi nilikuja hapa bibi, tu share idea mimi na wewe. Najua my wife nakuweza na nawezana, ndio maana nimekuja hapa kukupa mjadala.
Babu, hapa hakuna idea yoyote. Kifupi tu nikwambie, ndo umenishachanganya kichwa changu vibaya mno. Kwa usalama uliokuwepo hapa, ondoka taratibu. Sitaki kusikia habari yoyote.
My wife, umefikia huko tena?
Sitaki kusikia. Naomba babu ondoka. Kabla sijazidiwa huku kuchanganyikiwa. Naomba nyanyuka, ondoka. Na ikiwezekana ukinyanyua mguu wako hapo ukiondoka, ni mara ya mwanzo na ya mwisho kuja na upuzi kama huu hapa kwangu.
Haina shida. Ngoja mimi nirudi zangu mjini, lakini naona jambo la msingi ufanyie kazi wewe.
Baba wewe, nishakwambiaje wewe ni wa Masaki, nenda Masaki kwako, niache na familia yangu. Mtu anaposema hataki, hataki. Naomba ondoka. Wewe si wa Masaki siku hizi, nenda huko Masaki. Kwani mniingilie na familia yangu? Yaani wamekuwa kama luba, mtu kamng'ang'ania. Hivi wanataka nini? Ila hawa watoto wanachokitafuta mimi nishakijua. Sasa watanijua kwenye hii nyumba. Mpaka wamefikia hatua wanapiga simu kwa watu, mwisho watapiga simu kwa majirani, watakwenda mpaka sijui serikali za mitaa, sijui kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi, nishawaona. Sasa kabla hawajafanya hiyo, nitawawahi mimi. Mimi nimeanza kuliona jua. Hawawezi kunisumbua mimi hao. Hawa vifurugobe tu hawa. Subiri.
Jiwe, unaenda wapi saizi?
Natoka.
Sasa unatoka, mbona mimi na wewe hatujaongea chochote mpaka dakika hii?
Nataka nini?
Nataka nini? Jiwe, unajua sikuelewi. Kuna siku ngapi sasa hivi humu ndani mimi na wewe hatuna maelewano mazuri. Haya, sasa hivi unaondoka unaenda wapi? Unaniuliza nataka nini? Unakuwa unamaanisha nini?
Kuna kingine?
Hapana, ni hilo tu.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe unaua ndugu zako sababu ya mali. Eti unafanya ukatili wa hatari ufanikishe mambo.
It's me again, Mr. Burudani. What do you need?
Sijui nikuite Yuda, sijui nikuite nani. Hivi wewe mtu gani usiokuwa na utu wewe ndugu yangu? Eh? Mimi nilikukosea nini mimi? Mpaka unatoka hapo unaenda kuongea kwa kulabwa maneno ambayo hata yapo. Eh? Shida ilikuwa nini? Eh? Ulikuwa unamtaka yule mwanamke?
Mate, hivi unahisi ni mwanaume gani lijali ambaye anaweza akakuachia ule dem hivi hivi? Yule dem nilikuwa namhitaji. I want your need. You are for my life. Kwa hiyo nilikuwa namtaka for my ashik majinuni. Sasa wewe unaingilia anga za wanyabi.
Kweli nimejua kwamba msaliti ni mtu ambaye uko naye karibu kabisa. Hilo ndo nimelijua leo na nimejihakikishia leo. Bwaga, wewe mimi wa kunifanyia hivi? Bwaga, tumekuwa wote hapa, wewe mimi wa kunifanyia hivi? Eh, kisa tu mwanamke wewe unaenda kumtia. Sasa kama wewe kidume, kwa nini hujamtongoza kwa nguvu zako mpaka uanze kunikandia mimi?
Eh? Sasa sikiliza nikwambie. Kama wewe uliamua kupita hizo njia zako ni wewe mwenyewe, family la. Kwamba mimi niliamua kutumia njia zangu binafsi ninazozijua. Kama uliamua kutumia hizo njia ni wewe mwenyewe. Sijui unaelewa, lakini wewe kipelemende, kipolongondo.
Kwa hiyo sasa ninaomba uniache nitumie mbinu zangu za kishirikina, wewe tumia mbinu zako za kimungu Mungu.
Sikiliza bwaga, tumekuwa wote pamoja na sijawahi kukukosea, lakini kwa hili ulichokifanya, kwanza mwanzo sio dhambi. Urafiki na wewe walo karibu siuhitaji kuanzia sasa. Sijui unanielewa mwanangu? Yaani ukija kuniletea hata salamu tu mambo nitakutia mgumi huo.
Alafu kingine, wewe kama umeshindwa kufanya kazi, acha tufanye kazi. Sisi ni watu wa kazi, tumepewa kazi, tunafanya kazi. Unaleta makelele kelele nyingi, eti oh, si nini nini nini, olololo olololo, jao joi.
Oh, oh,
Karibu sana.
Asante shoga yangu za masiku.
Ah, salama tu.
Siku nyingi kweli nimekukumbuka, maana sijawaona muda mrefu.
Tupo.
Nikasema leo nimetoka kazini mapema nipite nije nikuone shoga yangu.
Ah, shogangu nashukuru.
Kombo naye ajambo.
Kombo ajambo mzima.
Sawa sawa. Maana Kombo sasa hivi kule kazini alishaacha kazi. Sasa sijui ana mipango gani hapa nyumbani.
Yaani Kombo hana tatizo lolote na hakuna shida yoyote.
Ndio. Ndio.
Kweli kazi ameacha, kwa sababu waniompa kazi Kombo hawajui jinsi ya kumtumia Kombo, kwa sababu Kombo yeye hapendi kupelekeshwa,
Sasa ni kweli kabisa leo unalolisema.
ila kazi anapenda sana. Ila sasa kazi wanazompa wao ni zile ambazo hapati muda wa kupumzika. Kwa hiyo
Hicho unachokisema shoga yangu, mimi sikipingi hata kidogo, na pia sina mashaka nacho. Kombo ni kijana ambaye yupo vizuri sana, tena anajituma, ila kama unavyosema wanaomwajiri ndio ambao hawamjulii.
sana kabisa
Wakati tuko pale ofisini, Kombo alikuwa anafanya kazi zake kwa masaa dakika 10, 15, ameshapanga mambo yake, amemaliza, anakwenda.
Hivyo
Sasa unakuta mtu anataka mng'ang'anie masaa 4 5, Kombo hataki.
hicho ndo hicho tena. Wewe umemuelewa, nakupa hadi mkono, wewe unamjua vizuri Kombo.
Sawa sawa.
Yeye hapendi kufanywa kama mtumwa, kwa sababu yeye mwenyewe ana malengo makubwa sana.
Ndio.
Tena bila kukuficha, Kombo tofauti na watoto wangu wengine, yaani yeye ni kijana wa pekee.
Sawa sawa. Ndio.
Tena Kombo anatarajia kufanya mambo makubwa makubwa kuliko watu wanavyomfikiria, kwa sababu hajaanza leo kusema kwamba kazi kaacha.
Sawa sawa.
Alikuwa na mambo yake mengi na ataendelea kuwa na mambo yake mengi. Umeona hiki kibanda?
Ndio. Ndio.
Hiki kibanda mimi kanijengea Kombo na ndo nalala humu. Na sio hiki kibanda tu.
Ndio.
Kule kuna mjengo mkubwa kabisa kaujenga. Ila ndo bado hajamalizia kwa kutokana kidogo sasa hivi kazi amesimama.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini sijamkatia tamaa kwa sababu yule Kombo ni yuko genius. Ana mambo makubwa sana.
Yaani hilo mimi silikatai. Kombo nimekuelewa.
Umenielewa eh? Lakini watu wanakuja kumlaumu Kombo, mara sijui hawamuelewi, mara hivi, lakini Kombo ni kijana ambaye wa pekee mwenye mambo makubwa ambayo itakayekuwa tishio
Kombo nimekaa naye, kwa hiyo namuelewa, ni mfanyaji kazi mzuri sana, lakini alipokuja kuacha kazi ghafla, kwa kweli nilishangaa na iliniuma.
kabisa.
Mimi basi kwa hilo niseme asante na shukuru, maana ilikuwa tu ni lengo langu kuja kukuona mara moja, ni muda mrefu hatujaonana. Kija Kombo mpe salamu zangu sana.
Hai, zimefika, nitampa. Karibu sana.
Haya, karibu na wewe nyumbani bwana.
Takuja na mimi kukutembelea.
Haya bwana.
Aya, karibu.
Asante.
oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia.
Samani.
Mambo.
Wewe kijana vipi? Mimi uko niambia mambo, niamkie huko.
Uko mkia nini mrembo? Mbona unapenda kujizeesha? Unajua damu bado inachemka kabisa.
La kubwa leo haya.
Wala nisizunguke sana. Unajua hili sio para, hili ni tope la akili. Kiukweli mimi nimekuelewa.
Eh?
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko lipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe duniani tunapita, duniani tunapita, duniani